Tugeukie sasa mgogoro wa Mashariki ya Kati. Mjadala unashika kasi kuhusu suala la ujenzi mpya wa ukanda wa Gaza. Saudi Arabia inajiandaa kuwakaribisha viongozi wa ngazi za juu katika mkutano wa kilele utakaowaleta pamoja viongozi kutoka mataifa mbalimbali ya ulimwengu wa Kiarabu. Saumu Mwasimba ana mkusanyiko wa kilichojiri kwenye mgogoro huo.
Viongozi kutoka Misri, Jordan na mataifa ya Ghuba wanatarajiwa mjini Riyadh siku ya Ijumaa kulijadili suala la ujenzi mpya wa Gaza iliyoharibiwa kabisa kwa vita. Vyanzo vya kidiplomasia kutoka mataifa ya Kiarabu vimedokeza hayo kwa shirika la habari la Kijerumani DPA, ambapo imeelezwa kwamba mkutano huo utajikita kwenye pendekezo lililowekwa mezani na Misri la kutaka Gaza ijengwe upya chini ya usimamizi kamili wa mataifa ya Kiarabu. Mivutano imekuwa ikiongezeka baada ya kutolewa pendekezo la utata la rais wa Marekani Donald Trump la kutaka kuwahamisha kabisa Wapalestina kiasi milioni 2 wakazi wa Gaza na kuwapeleka kwenye mataifa mengine jirani ya Kiarabu. Na kutokana na hilo, Misri imeamua kuanzisha juhudi zake mahususi za kuweka mezani mpango wake ili kuizuia Marekani na Israel kushinikiza ajenda yao ya pamoja ya kutaka kuondosha Wapalestina kwenye ardhi yao ya Gaza. Makadirio ya hivi karibuni ya Umoja wa Mataifa yanaonyesha kwamba ujenzi mpya wa Gaza huenda ukahitaji kiasi dola bilioni 53 huku dola bilioni 20 zikihitajika katika awamu ya mwanzo ya miaka 3 ya ujenzi huo. Wakati viongozi wa mataifa ya Kiarabu na Ghuba wakijiandaa kukutana Riyadh siku ya Ijumaa hivi leo Jumatatu, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amekutana na mwenzake wa Saudi Arabia Mwanamfalme Faisal bin Farhan mjini Riyadh. Ziara hiyo ya Marco Rubio Riyadh imefuatia ziara yake Israel ambako alikuwa na mazungumzo na waziri mkuu Benjamin Netanyahu yaliyojikita juu ya pendekezo hilo la Rais Trump la kuwahamishia Wapalestina wa Gaza kwenye mataifa ya Kiarabu. Pendekezo hilo la Trump sio tu limekataliwa na viongozi wa mataifa ya Kiarabu, hata mjini Brussels viongozi wa Umoja wa Ulaya hawakubaliani na mtazamo wa Marekani. Nyaraka zilizoonekana na shirika la habari la Reuters hii leo zinaonyesha viongozi wa umoja huo wanapanga wiki ijayo kuiambia Israel kwamba Wapalestina waliopoteza makazi yao kwenye vita wanapaswa kuhakikishiwa kurudi kwenye makazi yao kwa heshima, na umoja huo uko tayari kuchangia katika ujenzi mpya wa Gaza. Umoja wa Ulaya unapanga kuweka wazi msimamo wake huo mbele ya Israel Februari 24 katika kikao kati ya jumuiya hiyo na baraza la Israel. Pamoja na hayo, imeripotiwa leo kwamba jeshi la Israel limesema limemuua kamanda operesheni za kundi la Hamas katika shambulio la anga kusini mwa Lubnan, ikituhumu Mohamed Shahin alikuwa akipanga kufanya mashambulio dhidi ya Israel kutokea ardhi ya Lubnan. Ndani ya Israel kwenyewe, familia na jamaa za waliotekwa nyara na Hamas wamefanya maandamano leo Jumatatu kuadhimisha siku 500 za kutekwa kwa wapendwa wao. Jumla ya Waisraeli 73 bado wanashikiliwa mateka katika ukanda wa Gaza, 36 kati yao inasadikika hawako hai.
Alikuwa ni Saumu Mwasimba na ripoti hiyo. Msikilizaji, tukiendelea na uchambuzi, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wapatao 10,000 wamevuka mpaka na kuingia kuomba hifadhi ya ukimbizi nchini Burundi. Waziri wa mambo ya ndani na usalama wa Burundi amesema serikali ya nchi hiyo kwa kushirikiana na shirika la wakimbizi UNHCR ziko katika zoezi la kuwakagua watakaotimiza vigezo vya kuwa wakimbizi. Hamida Isa na taarifa zaidi.
Katika mahojiano na waandishi wa habari baada ya kuzuru maeneo ya mpaka kati ya Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waziri wa mambo ya ndani, maendeleo ya jamii na usalama amesema raia wa Kongo 10,000 wamekwisha ingia Burundi kuomba hifadhi ya ukimbizi. Waziri Martin Niteretse amesema kuwa kwa ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa la huduma kwa wakimbizi UNHCR wamekuwa katika zoezi la kukagua wenye kutimiza vigezo ili waweze kukubaliwa kuwa wakimbizi.
Umwe umwe wese akamenya umwidondoro wiwe, maze havangurwe abasoda boba bari abasivile, abagwayi bafise
Kila mmoja anatakiwa kutambulika, hivyo raia hao kutoka DRC waweze kutenganishwa, wanajeshi na raia wa kawaida, wagonjwa, aidha wenye kuhitaji huduma za haraka, wanawake wajawazito na watoto.
abakenyezi bafise imbanyi n'abana, Nk'abakenyezi bafise imbanyi n'abana.
Kuhusiana na kamata kamata raia wa kigeni Inayofanyika mnamo siku za nyuma nchini, Waziri Niteretse amesema ni operesheni ya kawaida ya polisi ya taifa na kwamba watu wapatao 80 wamekwisha kamatwa baada ya kukutwa hawana vitambulisho, huku wengine wakikutwa na vitambulisho visivyo halali. Waziri huyo wa mambo ya ndani, maendeleo ya jamii na usalama wa taifa amewatuliza nyoyo raia kwa kuambia kuwa vita vinavyoendelea mashariki mwa Kongo haviwezi kuhatarisha usalama wa Burundi.
Ibi biriko biraba muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bidashobora guhungabanya umutekano.
Hali inayojiri Kongo haiwezi kuhatarisha usalama wa Burundi.
Abarundi nibatekane ko abagenzi b'igihugu c'u Rwanda bavuganye
Warundi watakiwa kusalia tulivu. Rais wa Jamhuri aliwaambia kuwa wamezungumza na wenzi wao wa Rwanda na kuwahakikishia kuwa hakuna kitakachoharibika, kusikuwepo na watakaoona kuwa kesho tutapata shida.
ntihagire umuntu aguma agira ubwoba Hariho ama réseaux sociaux umenga bafise umugambi wo gutera ko bashobora guhungabanya umutekano. Abarundi nibatekane nta kubera bababwiye yuko bagenzi c'u Rwanda bavuganye
Kuna baadhi ya mitandao ya kijamii utadhani wana jukumu la kutia hofu Warundi kuwa mtashambuliwa.
ntihagire umuntu ubwoba,
Hakuna wa kuishambulia Burundi.
nta gitero kiriko kiraza mu Burundi.
Hayo yanajiri wakati mwakilishi wa mpango wa chakula duniani WFP Sidi Lawson Marriott na Sarah Gwen, mkuu wa kitengo cha Umoja wa Mataifa kwenye shirika hilo, wamefukuzwa nchini baada ya kupewa muda wa saa 48 kuwa wameondoka. Maafisa hao wawili wa WFP wanatuhumiwa kutoa taarifa zinazohatarisha hali ya usalama nchini baada ya kuwataka wafanyakazi wa shirika hilo kuwa makini juu ya tahadhari za kiusalama. Tayari maafisa hao wameondoka Burundi na kuelekea katika nchi jirani ya Rwanda. Hamida Isa, DW, Bujumbura.
Na huko nchini Kenya, serikali kupitia wizara ya afya imeimarisha doria katika maeneo yote 26 ya mipakani na kwenye viwanja vya ndege baada ya ripoti za kuwepo kwa ugonjwa wa Ebola na virusi vya Marburg nchini Uganda. Jimbo la Busia lililopo magharibi mwa Kenya linalopakana na Uganda hivi karibuni limethibitisha maambukizi mapya ya Mpox. Musa Naviye ametuandalia ripoti kutokea huko Kisumu.
Jumla ya watu 42 wameambukizwa virusi vinavyosababisha ugonjwa wa Mpox nchini Kenya. Hayo ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya ambayo inaendelea na mikakati ya kuzuia kuongezeka kwa maambukizi hayo. Mbali na Mpox, virusi vingine vinavyofungamana na Ebola na Marburg vimeibua wasiwasi, na wizara ambayo ni ya afya nchini Kenya imetangaza hali ya tahadhari baada ya kuthibitika watu wameambukizwa virusi hivi katika mataifa jirani ya Uganda na Tanzania. Katibu mkuu katika Wizara ya Afya nchini Kenya, Mary Muthoni, anahimiza ushirikiano ili kuzuia hatari yoyote kwa taifa lake.
Given our proximity and frequent cross-border movement, Kenya remains at high risk of importation, requiring urgent and coordinated action to mitigate the spread of these two diseases.
Ikizingatiwa ukaribu wetu na safari za kuingia na kutoka kupitia mipaka yetu, Kenya inasalia katika hatari kubwa. Hivyo inatakiwa hatua za haraka zilizoratibiwa kuzuia kusambaa kwa maradhi haya mawili. Kila abiria ambaye anaingia Kenya anapitia vipimo vya uchunguzi.
Every passenger who is coming into Kenya right now is going through screening.
Kulingana na takwimu kutoka Wizara ya Afya, watu 42 nchini Kenya wameambukizwa Mpox, jimbo la Busia likiwa na watu watatu walioambukizwa kufikia siku ya Ijumaa. Kwa upande wake, Shirika la Afya Duniani WHO kupitia afisa mwakilishi nchini Kenya, Daktari Abdurrahmane Diallo, limetangaza utayari wake kuisaidia Kenya kuimarisha mifumo yake ya kupambana na dharura na kueleza kuwa shirika hilo limekuwa likisaidia Wizara ya Afya kutoa mafunzo kwa maafisa wa afya.
This is a perfect opportunity to reiterate WHO's commitment to support Kenya in terms of strengthening its emergency preparedness and response capabilities.
Hii ni nafasi nzuri ya kuelezea kujitolea kwa WHO kusaidia Kenya kwa maandalizi ya kuimarisha mifumo yake ya dharura.
Miongoni mwa maelezo yanayotolewa katika kuzuia kusambaa kwa virusi vya Ebola, Mpox na Marburg ni kuzingatia usafi kwa kuosha mikono na kujiepusha na migusano. Daktari Kelvin Araya wa hospitali ya umma ya Nyakach, jimbo la Kisumu, anasema ni muhimu watu kuwa makini ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya maradhi haya, akieleza kuwa vinaambukiza hasa kupitia unyevunyevu kama mate, jasho na hata kupitia tendo la ndoa.
Nasema kwa mfano, kama ukisikia mahali fulani wametangaza ya kwamba kuna mtu alipatikana, itakuwa ni vizuri usiende sehemu ile, sababu itaongeza uwezekano wako wa kuweza kupata maambukizo.
Takwimu zaidi kutoka Wizara ya Afya nchini Kenya zimesajili jumla ya abiria milioni 3.3 wamefanyiwa uchunguzi huku sampuli 419 zikifanyiwa vipimo kwenye maabara ya serikali. Maambukizi ya hivi karibuni ya Ebola nchini Uganda yameripotiwa wiki jana wilayani Mbale, eneo lililo kilomita 61 kutoka mpaka wa Malaba nchini Kenya. Musa Naviye, DW, Kisumu.